Utuambie vile ambavyo ulikuwa unafahamiana na marehemu
Sikumfahamu ile kwa undani sana, lakini nilibahatika kukutana naye katika kazi. I think ilikuwa ni movie ya JB, sikumbuki vizuri, lakini pia kuna kipindi alivyougua, kuna grupu ilitengenezwa, kwa hiyo tukawa tunachanga mule, na mbali na hapo pia mimi binafsi nilikuwa nikimtumia binafsi yeye mwenyewe. Kwa hiyo tumejuana kupitia zaidi, yani ugonjwa wake.
na taarifa yenyewe jinsi ambavyo uliipokea, na labda kama uliongea naye kwa mara ya mwisho kabla ya kifo chake, hebu share na sisi.
Mara ya mwisho alinitumia voice note ya kunishukuru, lakini too bad simu sio hii tena. Yes, lakini taarifa ya msiba aliniambia mume wangu, kwa sababu yeye anaumwa sasa hivi. Kwa hiyo kuna muda usiku silali, anapata shida. Kwa sasa inabidi unahangaika asubuhi ile ndio unapitiwa na kausingizi, nikapitiwa mpaka mchana. Ananiamsha ananiambia, unajua kuna msiba. Msiba wa nani? Ananiambia yule msichana amefariki. Yupi? Bwana yule amepostiwa postiwa sana na Global. Nikamwambia unamwongelea Carina? Mbona nikiangalia, nikashika simu nikaingia kwenye status, nikamwambia mbona kwenye status zangu sioni msiba? Akaniambia ni sasa hivi tu nimeona wametangaza Global. Oh, kwa hiyo then baada ya hapo nikamtafuta mama yake mzazi, kwa sababu nimekwambia nilikuwa na mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa namtafutaga private, kwa namba ya mamake pia nilikuwa nayo. Nikamtumia tu mama message, mama pole kwa msiba, msiba uko wapi? Akanielekeza mtaa Mvumi, nyumba namba 5, na nimebahatika kuja.
Na leo ni siku ya tatu ambayo ni siku ngumu kabisa, ambapo watu walikuwa wanategemea labda ndo wanakwenda kumpokea mwenyewe, lakini leo wanakwenda kupokea mwili wake. Labda neno lako ni lipi dada?
Yaani ni kauli ambayo nilikuwa nikiiongea tangu nakuja, nikaambia uhai wetu ni sawa na punje ndogo sana ya mchele. Hata ukisema uizuie, ikianguka imeanguka. Imagine Carina aliondoka akiwa yeye, leo anarudi akiwa marehemu, tena sio kwenye siti, ni sehemu labda aidha ya kuwekea mizigo ama nini. Kwa hiyo ni somo, kila kifo kinatufundisha, kila kifo kina somo lake. Lakini mimi bado nasisitiza, cha kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu, kumrudia Mwenyezi Mungu. Maisha yameshakuwa mafupi sana, upendo sana sana, na yani tuwe wa kweli, yani tuwe real.
Na tunafahamu kwamba kila nafsi itaonja umauti, lakini hili limekuwa kubwa kwa sababu marehemu ameugua kwa muda mrefu sana, inadaiwa zaidi ya upasuaji 25, ambapo hii watu walikuwa wakiamini kabisa anakwenda kupona.
Subhanallah.
Labda neno lako kwa maumivu, matatizo, kulala kwake kwa muda mrefu kwenye kitanda ni lipi?
Sijui kama nitakuwa nakosea, lakini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa mimi binafsi, mimi ni mtu ambaye ni mkweli, napenda kuongea ukweli. Ilifikia kipindi nilitamani apumzike, kwa sababu alikuwa akijipa matumaini, lakini Mwenyezi Mungu naye ana mipango yake. Unajua wewe leo hii ulivyoamka ulikuwa unasema kabisa asubuhi nitaenda mtaa wa Mvumi, nitabeba kamera 5, nitabeba 6, nitamuoji huyu, lakini haukuaidiana na Mungu. That means kwamba Mungu mwenyewe ana mipango yake. Kiukweli nilikuwa naumia. Unajua kuna ile kusema jamani, basi Mungu amua unachoamua. Kama unamponyesha mponyesha, astaghfirullah alazim na kufuru. Ndio maana nikasema nahisi nitakuwa nakosea, lakini amepitia maumivu, amepitia shida, ila ni mojawapo ya ibada. Ndio maana nikakwambia kila kifo kina somo, kwa sababu nina uhakika hata yeye mwenyewe kuna kipindi alishajikatia tamaa, na kuna muda akajipa hope kwamba inshallah mimi nitapona. Na kuna muda unafikia unaumwa, unasema Mungu nimekukosea nini? Kama unanichukua hebu nichukue nikapumzike. Lakini katika watoto walioumwa, basi yule binti ameumwa. Ameumwa, sidhani kama kuna chombo chochote cha hospitali ambacho hakijui kwenye macho yake. Ameugua sana sana sana.
Unazungumziaje Watanzania pamoja na serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake kuhakikisha kwamba wanaipambania afya ya marehemu Hawa, lakini Mungu kampenda zaidi?
I think kwenye swala la serikali sidhani kama inapambana kwa Carina tu peke yake. Inafanya vizuri kwa upande wao pale wanapohitajika kusaidia. Lakini mimi shukrani za dhati nizipeleke, tukiachana na serikali, nizipeleke kwa Watanzania. Watanzania ambao hakujui, umeelewa vizuri, hujawahi msaidia. Serikali obviously ni labda naweza nikasema labda ni jukumu, unajua ile ni mwananchi utampeleka wapi, ndio keshafika kwenye serikali kaomba, una jinsi, serikali ina hela labda, si ndio? Lakini kuna hawa ambao hawakujui na hawachoki kukuchangia. Mwenyezi Mungu amnusuru, amlaze mahali pema peponi, lakini alipata watu ambao walijitoa kwa ajili yake. That means kwamba watu wengi walitamani mtoto apone, na ndio maana mtu aliweza kutoa hela yake. Mimi kabla sijaja hapa nilikuwa Home City, kuna dada aliniambia, unajua katika mtu ambaye nilikuwa nikitoa hata hela yangu Esha hainiumi basi ni Carina. Mi Esha sina Instagram, sina Facebook, lakini eti niliona tu YouTube nikajikuta tu namchangia. Kwa hiyo mimi shukurani za dhati, najua anayetakiwa kushukuriwa wa kwanza ni Mwenyezi Mungu, huyo haina ubishi. Lakini tukitoa serikali, wa Tanzania ni watu ambao jamani, sisi tunapendana sana. Iwe kwenye hali nzuri, kwenye hali mbaya, mtu anajitoa kama anakujua. Imagine kuna mtu ambaye anaishi chini ya 5,000 lakini akisikia swala la huyu mtoto aliweza kutoa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki wote, atubariki sisi wote ambao tulijitoa aidha kwa mali ama kwa ushauri. Kwa serikali mimi kiukweli siwezi kusema kwamba nishukuru sana kwa sababu inafanya, yani inafanya sio kwa Carina tu, ni vile tu wengine hawana majina. Kwa hiyo nahisi kwamba inatimiza wajibu wake. Kwa hiyo kwa hilo kongole, kwa sababu ni wajibu wao kusaidia wananchi wao kama vile sisi ilivyokuwa wajibu wetu kutoa kodi ili hii nchi iendelee.
Na sasa
Pokea simu.
hivi tunaona mara nyingi wasanii sasa mkiwa mnajitokeza kwenye jamii kama hivi, kwenye misiba na nini, hii inaonyesha kwamba wasanii wanakuwa karibu na familia tofauti tofauti. Neno lako kwa wale wengine ambao bado wana kiburi cha kusema mimi ni star.
My dear, nikwambie kitu. Hakuna maiti inayokosa mzishi. Sikutamani kuliongelea hili lakini acha niliongelee. Mimi mamangu alizikwa na manispaa. Mpaka leo mimi silijui kaburi la mamangu lilipo.
Pole sana.
Kwa hiyo haijalishi. Star, mimi siku zote nasemaga star ni vitu viwili tu, ni pesa na ni Mungu na pesa. Kwa sababu kila nchi utakayoenda utamkuta Mungu. Utakuta tu anaabudu, anamwabudu nani? Mungu. Wanatafuta nini? Pesa, si ndio? Kwa hiyo huyo anayejiona star ni yeye. Unajua hatuko kwenye ule umri wa kusema tukumbushane, tuongee, tumuongelee mtu, hell no. Watu wanajua kabisa mtu amekufa, amefariki, tunatakiwa kwenda kuomboleza. Kwa hiyo uanze tena kuvutana eti fulani haji msibani. Hata yeye akifa tutaenda, sio kwamba kwa sababu haji. Tutaenda. Ukute mwingine ni hulka yake, haoni umuhimu wa kwenda kwenye msiba.
Pole sana. Na hebu tuambie kidogo sababu zilikuwa nini mama yako akazikwa na manispaa?
Mimi nilikuwa nikiishi mimi na mamangu tu. Tulivyotoka Mombo tulihamia huku tukiwa wawili na dada wa kazi, lakini wakati mimi narudi nikakuta yeye amedondoka. Kwa madai yake anasema aliona mbuzi chooni. Kwa ile katika kushangaa akadondoka chooni, lakini akapelekwa direct na wa majirani Muhimbili pale. Kwa hiyo kuna migogoro kwenye familia. Mimi sipendi sana kuongelea maisha yangu. Unajua wanawake hatuendi kwenye malaloni. Yes.
Wanaenda wanaume. Kwa sasa katika msiba mamangu kuna tafrani zilitokea. Yaani familia mbili zote zilikuwa zinagombania mwili. Hawa wanasema ni watoto ni dada yao wameshia naye baba. Ikaja familia nyingine tena ikasema yule ni mdogo wao wameshia baba. Kwa sasa ikakutwa ikawa kama ule msiba ulisuswa. Halafu si familia ambayo tulikuwa tuko pamoja. Na hata mkiangalia kwenye maisha yangu mimi mengi huwa siposti sana. Yaani hamuoni nikiposti niko na ndugu. Yaani ni maisha fulani hivi mimi sipendagi kuongelea kwa sababu yananiumiza. Kwa hiyo baada ya mama kufariki, afu mimi niko form 4 muda ule, then sikuruhusiwa mimi kwenda kuzika kwa sababu sheria ya dini hairuhusiwi. Kwa hiyo walioenda ilikuwa ni majirani na watu kutokea pale Muhimbili. Wale waliotokea pale Muhimbili ndio walienda kumzika marehemu mama. Kwa wakati wao wanapeleka mwili malaloni kwa sababu direct alitokea Muhimbili, sisi mimi nikachukuliwa nikarudishwa tulipokuwa tunaishi. Kumbuka hapo nilikuwa naishi na marehemu mama tu, alafu kodi ya nyumba ilikuwa imeisha na amefariki hajanilipia ada.
Pole sana.
Kwa hiyo vifo vinatufunza vitu vingi, nakwambia ukweli. Ndio maana mimi naheshimu sana, nikwambie ukweli, mimi bora hata nikose kwenda.